Mimi naitwa Sara Shabani, nakaa Mbigwa. Na maana katika kujifungua watoto watatu siku ya leo tarehe 31 mwezi wa 3 asubuhi. Na nilikuwa sitegemei kwamba nazaa watoto watatu. Ila nashukuru Mungu kunipa hawa watoto. Na mimi nashukuru sana. Aendelee tu kuwalinda. Nyumbani na penyewe nimeacha watoto watano. Wa kwanza Aleni, wa pili Maria, wa tatu Eriki, wa nne tena wakina Kulwa na Doto. Ila Doi yeye alitangulia mbele za haki. Nikabaki na Kulwa naye akiwa na matatizo ndani ya maisha yake. Wale watoto niliwazaa Kulwa na mgongo wazi na kichwa kilikuwa wazi. Nikahangaika naye mpaka leo nahangaika naye yule mtoto. Hata kutambaa tu kusimama hawezi. Haja kubwa kila siku na hata na haja ndogo, yani hajielewi. Maana mpaka leo kichwa chake ni kikubwa, miguu na yenyewe haiko sawa.
Ana umri gani?
Sasa hivi ana miaka 6. Lakini shida hasomi, sawa kwamba ni mgonjwa mpaka leo.
Anasoma.
Nilipowaachisha hao nikazaa katoto kamoja tena kanaitwa ka Paulina. Kenyewe ni kazima tu. Baadaye ndo hawa hapa tena ndo nimezaa tena mapacha watatu. Kwa hiyo mimi ndani ya maisha yangu kweli nina shida sana. Hata kwa huyu mwanamume aliyenioa ni sawa kwamba ni mwanaume lakini ananisumbua. Mimi nasema tu ukweli. Sababu nilipojifungua wale watoto wagonjwa wale, watoto wangu hakuwafuatilia kwamba hawafuatilie kwamba wana shida gani ili na wenyewe wajikomboe ndani ya maisha yao. Akawa kama vile mzigo ameniachia mimi. Na mimi nikakubali tu mpaka na leo mtoto hatumpi huduma yoyote ile. Sehemu ya matako huko ana vidonda, hata mkono unaweza ukaingiza mashimo matatu. Sasa hivi ana miaka 3 yale madonda, lakini hafuatilii hata siku moja. Na maana hapo napambana mimi kama mimi.
Mume wako anafanya shughuli gani? Mume wako anafanya shughuli gani?
Anatibu tu, ni mganga wa kienyeji.
Na wewe mwenyewe unafanya shughuli gani?
Na mimi natibu hivyo, na mimi aliponitelekeza na mimi ndo nikaanza kutibu sasa. Sisi nyumbani tuna mizimu tu ya kwetu. Na mimi ndo zile hela ndo zinanisaidia ndani ya maisha yangu.
Kwa hiyo mumewe alikutelekeza.
Yupo tunaye, lakini sasa waga hanifuatilii kwenye mambo ya shida. Na maana hapo sana kwamba tupo tu. Hata katika hawa watoto nimezaa sawa, mwezi wa pili alinifukuza pale nyumbani. Nikaenda kwa watu, baadaye akanifuata tena nikawa nimerudi kwake. Alinifukuza, nilitembea kutoka Mbigwa mpaka Mapogoro kwa miguu usiku. Nasema nitoke, sina haki kwake. Nilipotoka tena akanipokea mzee Stani pale mgodini wa pale, akanijengea turubai, nikawa naishi. Baadaye tena akanifuata. Sasa aliponifuata nikaona tu kwa kuwa nina shida, nina tumbo na watoto kwa nimeacha tena wengine hawajiwezi, nikarudi. Ndio nimekaa sijui mwezi huu ndio kujifungua mpaka sasa hivi tena simuoni kwamba amenifuatilia.
Kwa sababu katika hao watoto wako wote, wote ni watoto wa huyo mumeo.
Yeye ni watoto watakuwa 4, 5, 6, 7 na hawa. Ila kale kamoja kakubwa nilizaa na mwanaume mwingine. Ila ninapo hapo nyumbani kwangu na kenyewe nakalea hapo hapo. Yeye wa kwake watakuwa ni 7 sasa.
Okay. Sasa unatoa maombi gani sasa kwa watu jinsi namna ulivyo na unahitaji msaada gani sasa usaidiwe juu ya hayo yanayokukumba?
Mimi kama kunisaidia sawa, naweza kunisaidia labda kwenye matumizi kwanza. Na maana sasa hivi nitakuwa sina kazi na shida kama hii nimeipata. Na maana kama msaada watu wanisaidie tu kwa watoto ambao ni wazima wenyewe siwachukulii sana, ila ambaye atanipa shida tena huyu ambaye yupo hajiwezi kila jambo.
Okay. Kupatikana kwako wewe unapatikana vipi?
Napatikana kwenye mtandao na simu ipo nyumbani, afu namba sijaikalili sasa.
Nyumbani umesema ni wapi?
Mbigwa.
Mbigwa. Kutoka hapa mpaka huko kwako ni kuna umbali gani?
Na maana unatoka hapa Chunya unaenda Mapogoro, baadaye ndo unaenda Mbigwa sasa.
Anaweza approximately
Maana kama hapa nauli 1500 mpaka Mapogoro.
14 to 18 kilometers kutoka.
Mapogoro 4000 unafika nyumbani.
Na pale unapoishi unaishi kwenye nyumba yako, umepanga au unaishi katika mazingira yapi?
Hapo tunaishi kwenye eneo letu na nyumba tumejenga.